Hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko kwa jina. Leo ningependa tuzungumzie kuhusu hiki kinachoendelea nchini Uganda. Benki ya Dunia kwa maana ya World Bank imetoa tamko jana siku ya Jumanne kusema kwamba inasitisha misaada yote pamoja na mikopo yote ijayo kwa taifa la Uganda baada ya taifa hilo kupitisha sheria ya kupinga ushoga. Nchini Uganda, ushoga ama kushiriki matendo, kushiriki mapenzi ya jinsia moja nchini Uganda inaweza ikahukumiwa mpaka na adhabu ya kifo. Taarifa hii sisi kama Waafrika ni taarifa njema. Watu ambao kama tunaheshimu misingi, tunaheshimu pia mila na desturi zetu, tunaona pia ni taarifa njema sana na tunapongeza taifa la Uganda kwa hili. Isipokuwa Benki ya Dunia imetangaza haitatoa tena misaada wala mikopo kwa taifa la Uganda. Wanasema kwamba eti Uganda imevunja haki ya binadamu na Uganda pia inavunja pia haki, kwa maana inavunja pia demokrasia kwenye swala hilo, kwa sababu demokrasia pia inaendana au inakwenda sambamba kabisa na ulindaji wa haki za binadamu. Mrengo wetu sisi ama kama AfrikaSihami na binafsi naamini kwamba haki ya binadamu haitakiwi kuwa haki ya kidunia, inatakiwa iwe haki ya jamii na eneo husika kulingana na mila na desturi za jamii husika. Haki ya binadamu Marekani haiwezi kuwa haki ya binadamu Uganda ama Tanzania. Mimi ninachoamini pia na wengi wanavyoamini, naamini demokrasia ni wengi wape. Yaani swala linapokuwa na watu wengi, maana yake hiyo ndiyo demokrasia. Haijalishi ni swala la aina gani. Kwa mfano, rais anapokuwa ni dikteta, lakini watu wa nchi hiyo wanampenda na wanamkubali, hiyo inakuwa ni demokrasia, kwa sababu watu wengi wanapenda mfumo huo. Haijalishi nyinyi watu wa nje mnajisikiaje juu ya mfumo huo, lakini kama watu wanaukubali na wanaitakidi kwa mfumo wao, basi hiyo ni demokrasia kwao. Kwa suala la Uganda, bunge la Uganda tarehe 26 ama 27 Mei kama sijakosea, zaidi ya asilimia 90 walipitisha muswada kuwa sheria kwamba ushoga ni dhambi, ushoga ni kinyume na desturi zao kwa watu wa Uganda. Hiyo ni demokrasia kwao, na tunaliomba taifa la Marekani liweze kuheshimu uamuzi wa watu wa Uganda, kwa sababu bunge ni wawakilishi wa wananchi wa taifa la Uganda. Na pia nimalizie kwa kusema kwamba nchi za Kiafrika ni wakati sasa kama sisi tuweze kusimama wenyewe kwa miguu yetu. Mwenyezi Mungu ametujalia mali nyingi kwa maana ya madini, kwenye maji, kwenye kilimo na kwenye kila kitu ukijuacho Mwenyezi Mungu ametujalia kwa wingi. Tunachoomba tu tupate watu na viongozi wazuri ambao kama wanaweza kusimamia mali hizi kwa maslahi ya wananchi wa nchi husika. Nchi za Ulaya na Marekani wanachotaka ni kutuwekea utamaduni wao juu yetu, jambo ambalo kwamba hatuko tayari na hatutokuwa tayari kulikubali. Kwa hiyo sisi kama AfrikaSihami, na tunaamini pia tuna watu wanatuunga mkono, hatuungi mkono suala la Marekani kushinikiza mataifa mengine na mashirika mengine ya kifedha duniani kushinikiza watu wengine kufuata tamaduni na mila za kwao, ama kutulazimisha sisi tuende kinyume na mila na desturi zetu. Ni kitu ambacho kama hatukiungi mkono, na kama wataendelea kutunyima misaada yao, basi waendelee kutunyima. Kikombe hiko cha dhambi tutakuwa tumekiepuka. Hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko.